Sisi wote kwa ajili ya ishara ya Roho Mtakatifu. Kwa ajili ya ishara ya Roho Mtakatifu. Sema, kwa neema za Bwana ninakushukuru Mungu wa mbinguni. Sema Roho Mtakatifu. Sema kwa sauti yako, Roho Mtakatifu. Sema kwa sauti, Roho Mtakatifu. Usiniache, maana wewe ndio msaidizi wa maisha yangu. Makofi kwa Bwana Yesu. Mahali tumefikisha ibada sasa, tumebakisha tu kupokea miujiza. Kupokea tu, kupewa kale kakitambaa ukiwa nako. Mimi nakwambia utafika mahali hivi usimame, watu waliokukataa watakupokea. Watu waliokukataa watakupokea. Haleluya. Uko tayari kwa hiyo? Nauliza tena, uko tayari kwa hiyo? Uko tayari kwa hiyo? Hebu angalia mwenzako kama uko tayari. Msalimie tena, ukiona hataki kukusalimia ujue ni vile vile. Hakuna kitu kizuri kwa hii dunia kama kujua Mungu anakupenda. Amen. Hakuna kitu kizuri kwa hii dunia kama kujua ya kwamba Mungu ako upande wako. Watu wote wanaweza kukuacha, lakini Bwana akisema yes. Angalia mwenzako mwambie, mbele yako kuna milima. Mwangalie tena mwambie, mbele yako kuna milima. Lakini usijali, Bwana atakuwa mbele yako. Tupigie makofi Yesu kwa sababu ya hiyo. Tupigie Yesu makofi kwa ajili ya Bishop Maingi yako kwa nyumba. Tupigie Yesu makofi maana Kasoro na timu yake wako kwa nyumba. Sema amen. Sipigie Yesu makofi kwa ajili umeniona leo. Pigia Yesu makofi maana umeona jirani yako. Amen. Salimia mwenzako mwambie ni muujiza kukuona. Mwangalie mwambie hata sikujua utakuja. Lakini kumbe unapenda nyota yako. Salimia mtu mwambie ni muujiza kukuona. Kumbe unapenda nyota yako. Yaani mimi nakwambia walioiba nyota yako watakufa kabla hawajafufuka. Hebu inua mikono yote miwili elekeza hapa. Mbona unainua mikono kama iko na uchungu? Hebu teremsha hiyo mikono. Angalia msemo mwambie usiniambukizie uchawi wa kwenu. Mwangalie tena mwambie usiniambukizie uchawi wa kwenu. Unajua kitu moja huwa ninashangaa naye. Jana usiku ndio nilikuwa nafikiria my dear, pamoja na bishop na wachungaji wale mko hapa. Hakuna mahali tangu nianze ministry nimewahi enda pakawa pakubwa. Kila mahali na mianga panakuanga padogo. Hiyo kitu nilikuwa nazungumziwa jana usiku. Kila mahali naendanga Mungu hufanya miujiza panakuwa padogo. Sasa hapa hatuwezi toshea, maana hata hatuwezi imba sana. Kasolo akichezea wimbo moja hapa tuna sweat kama watu wamepigwa na nguruneti. Sema amen. Rose Muhando akiimbisha wimbo moja hapa tuna sweat kabisa. Mzee wa ngoma tukiimbisha kidogo basi. Sasa ina maana kwamba maandiko inasema nitapanua mipaka yenu. Ina maana kwamba sasa tupanuke tuende mahali pengine. Sema amen. Wangapi unasema apostle hiyo ni sawa? Wangapi unaunganika na mimi? Inua mikono kabisa, elekeza kwa madhabahu hapa. Sema kwa jina la Yesu. Ile anointing ya kuregesha nyota. Sema kwa sauti, ile anointing ya kuregesha nyota iko pale kwa madhabahu. Na leo lazima nyota yangu niipate. Nyosha mikono kabisa hapa. Kuanzia hapa kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Nyota ya maendeleo na mafanikio na kupendwa na kuinuliwa na kubarikiwa ikaonekane juu ya watu hawa. Pasiwe na mtu atakayezuiliwa katika jina la Yesu Kristo, na watu wote waseme amen. Inua mikono straight. Iangalie namna hii hiyo mikono yako, angalia juu hivi. Sema kama vile mikono iko juu, maisha yangu yatakuwa juu.
Na kama vile tumejaa hapa, maisha yangu yatajaa, kwa sababu ninajua kuna Mungu wa mbinguni anayetenda miujiza. Patia Yesu makofi mazuri sana. Kabla ya mambo mengi, Bwana ameniambia ya kwamba tarehe 8 after kukupatia nyota leo, tarehe 8 tutakuwa na ibada kubwa sana, na ibada hii ni ile ya kupanda juu ya madhabahu. Na Bwana akaniambia, jameni, maana nyota yako inarudi leo. Hiyo tarehe 8 ni handover pesa ya 2020, utajiri juu yako. Kwa hivyo wale ulipata pesa ile nilipeana, Kasolo huwa anapeana pesa the whole church. Kila mtu anapata pesa. Wewe hujaona hiyo? Kila mtu anapata pesa. Vijana wangu mnasikia? Wangapi hapo wa Tanzania? Wa Tanzania ni wangapi? Wakamba ni wangapi? Wakamba ni wangapi? Wakikuyu ni wangapi? Sema amen. Yaani kila mmoja huwa anapata pesa yake mpya. Na sio ile pesa wahubiri wanasema ya imani. Imani nakupatia alafu nakupatia na kugawia pesa. Kila mtu note, note, note. Maana mashilingi si pesa. Ngoja kwanza, wangapi mlipata last year? Wangapi mlipata last year? Tunaona. Wangapi last year walipata mara mbili? Good. Maana chochote kinatoka kwa kuhani kinafanyika baraka. Kichote kinaando ofa na kuhani kinazaa matunda. So tarehe 8 ni mimi na wewe. Yaani kila mtu atapata noti, na hiyo noti itakuwa ni mlango wa pesa. Utapokea pesa mpaka Januari next year. Unajua Yesu wakati pesa iliisha, Yesu ndiye alianza kupatia watu pesa, sio mimi. Bishop, sio mimi, ni Yesu alianza. Wakati Peter alikuja kwake akamwambia City Council inatudai na hatuna pesa, akamwambia enda baharini ukafue samaki, na ule samaki utakamata ufue nini, ufungue mdomo yake, toa pesa hapo, ulipe ndini, na ukishalipa zingine ulete tuje, yani tukule. Huyu ni Yesu. Sema amen. Huyu ni Yesu alisema hivyo. Kwa hivyo sio mimi nilianza kupeana pesa, mimi nafuata nyayo za mkubwa wangu ambaye ni Yesu Kristo. Kwa hivyo leo nyota yako ya bahati inarudi. Sema yaani leo utatokea mtu atakwambia umebadilika. Usisahau nyota imerudi. Leo. Sema leo. Yaani leo ile nyota yako walikunyang'anya ya kazi inarudi. Kesho utaanza kuitwa kazi. Haleluya, kwacha kumepambazuka. Haleluya, siku ya Bwana yaja. Kwacha kumepambazuka. Haleluya, siku ya Bwana yaja. Haleluya, kwacha kumepambazuka. Haleluya, siku ya Bwana yaja. Haleluya, kwacha kumepambazuka. Haleluya, siku ya Bwana.
Nongai, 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 nongai. Nongai kwa siama, nongai, nongai. Nongai kwa siama, nongai, nongai. Oh, nongai, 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 nongai.
Band. Hiyo inaitwa JIC Band. Kwa hivyo mtazamaji pale nyumbani, Bwana akubariki. Bwana akutende wema. Lazima, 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 lazima wakae, lazima wakae, lazima wakae, lazima wakae, lazima aya wakae, wachawi lazima wakae, wachawi wenyewe wakae, wakae, wakae. Hebu kaa kidogo, kaa kidogo, kaa kidogo.
Lazima wakae.
Lazima wakae, wachawi wakae, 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 waganga, waganga, wachawi, waganga.
Lazima wakae. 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 Lazima wakae.
Yesu ainuliwe,
Ainuliwe.
Yesu, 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 ai Yesu, Yesu.
Ainuliwe. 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 Ainuliwe.
Hebu inua mikono pale juu namna hiyo. Twende. Kila mmoja hapo juu, hapo, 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 hapo. Wewe ruka juu bwana, vipi wewe? Ruka juu, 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 juu. Wapi shangwe na vigelegele? Vijana ongezea spidi, ongezea spidi vijana. Tele, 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 tele. Vijana ongezea energy. Ongezea energy, tele juu, juu. Ayaya. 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 Nyota inarudi. Nyota inarudi. Aya. Nyota. Leo ni nyota kweli.
Kabisa.
Leo lazima irudi. Walioiba watapata huko juu. Wale mwambie walioiba nyota watapata uko juu sana. Haleluya. Tuko masaa yetu ni mazuri sana. Kabla hatujaanza kukaribisha wageni wetu, jambo la kwanza, uketi kwanza. Sasa si unaona umesweti? Si unasikia kusweti? Sasa unaona hapa ni dalili ya kwamba tunaondoka. Wangapi unasema tuondoke tupate mahali pakubwa kuliko hapa? Yes. Amen. Unajua hapa mahali nikichukua nilidhani ni kubwa sana, maana niliona inaweza kukaa watu kama 10,000. Na sasa ninapoangalia TV by tarehe 5 itakuwa Android. Tarehe 5. Sema amen. Sasa ikienda Android, Mombasa waone hii ngoma, Kisumu waone hii, Wajaluo waseme yawa. Waluya waone hii waseme avane. Alafu Wakamba waone hii waseme asi. Hii sema haleluya. Waone vimbo, waone kitambaa hii. Waone mzee wa ngoma. Wakiangalia wanasema haki ya Ngai na niendia. Sema amen. Sasa najaribu kufanya mahesabu. Wangapi utakuja ibada ya 2 hours na utoke ndio wengine waingie? Nilijua watu hamwezi taka. Nauliza wangapi mtakuja 2 hours ama 3 hours alafu mtoke? Wangapi mnataka mkae siku yote? Basi wacha nikuambie kitu kimoja. Itabidi unaingia hapa saa 10 usiku. Mimi nakwambia. Maana utakuja ile masaa unakujanga saa 4, upate watu wako kwa lift wanakaa hivi hata hakuna nafasi. Uulize kwani kwa kwendi hata tukwambie kwa kwendi au. Sema amen. Kwa sababu mimi ninakwambia kile ninaona. Sema amen. Mimi nakwambia kule naona, wewe unaweza ona lakini mimi naona. Makofi mazuri kwa Bwana Yesu. Amen. Mimi ninaweza nikafanya nini? Nikaona. Unaona sasa kama leo watu wamekosa viti, watu wamekaa kule na bado watu wanakuja. Tuko mapema sana. Sema amen. Mimi nataka tu nikueleze utapataje kujua kwenu kuna nyota. Utapataje kujua kwenu kuna nyota mbaya? Ni nini uliona? Alafu nikaribishe bishop akuja azungumze kwa dakika kama 15. Alafu after that tutakaribisha sasa waimbaji wetu watuburutishe kidogo. Alafu after that kitu cha maana zaidi ni anoint kila mmoja akipata hiyo kakitambaa. Wangapi unataka kupata hiyo piece ya hiyo kitambaa ukae naye? Mimi nakwambia kwamba ukipata ako kakitambaa, sema amen. Ukipata ako kakitambaa, manena makakosea. Badilisha Kiswahili. Manena makakosea.
Wao huongea lakini huwa wanakosea.
Sema amen. Yaani wale watu wanakuonanga wewe ni bure, wanakoseanga, but leo mimi nakwambia ukitoka hapa hata usiongeongee sana after ibada ya leo. Ujue tu kama ni pesa sitakutafuta. Maana nimekuambia, sikiza, nimekuambia hivi. Nimekuambia nyota haifuati watu. Watu hufuata nyota. Sasa ukitoka hapa utarajie watu walio na uwezo wakikutafuta. Watu walio na uwezo wakikutafuta. Maana nyota yako itakuwa imerudi. Na leo kutakuwa na nyota ya bahati. Sema amen. Jambo la kwanza, nyota ni nini? Nyota ni nini? Nataka hii funzo ya dakika kama 10 tu. Nyota ni nini? Nyota ni roho huja juu ya mtu. Sema amen. Na ni kitu mtu anaweza pewa ama anyang'anye mtu. Na nyota inaweza kuchukuliwa ama ukanyang'anywa. Sema amen. Na nyota ndio only nyota inaweza hamishwa. Ukapewa nyota ya mtu mwingine na wewe yako ikachukuliwa. I think bishop atakufundisha hicho zingine, lakini mimi nataka nikutajie tu kitu kimoja. Kwenu utapataje kujua kuna nyota mbaya? Jambo la kwanza, ulipokuwa umekuwa mtu mkubwa, mtu wa kuelewa, ni nini uliona kwenu? Nyumbani kwenu uliona nini? Ni nini ulifungua macho ukaipata? Hiyo ndio star ya kwenu. Sema amen. Ulifungua macho ukaona nini? Kuna watu wako na nyota ya wasomi. Familia hiyo yote ni maprofesa. Sema amen. Hiyo ni nyota ya wasomi. Unaambiwa mtoto, hata wakipeleka mtoto shule hawakuangi na wasiwasi, maana wanajuanga mtoto wao atakuwa tu namba 1. Akienda shule miaka 2 anapewa prefect, maana ni mwerevu na ni mtiifu na anaona mbele. Hata akose kuripoti in time, akuja wapate mmefanya kitu wiki moja, anawapita nyinyi wote, maana nyota ya ile familia ni nyota ya wasomi. Nyota ya ile, kuna watu kwao wote ni maprofesa, nyota yao ni ya maprofesa. Kuna watu nao pia, na hao watu wasomi hawakosangi school fees, hawakosi. Lakini unapata mtu mwingine ako na hela lakini hasomi. Unapata nyota ya ile familia ni wasomi. Jambo lingine, unapata nyota ya ile familia ni walimu. Watu wote ni walimu. Hata katoto kakiwa na mwaka moja kakicheza na wengine kanaandika, kanasema hii ni chokaa. Spirit ya nyota ya walimu. So wewe nakuuliza swali, ulipokuwa umekuwa mtu mkubwa, ni kitu gani ulipata kwenu? Ulipofungua macho ukawa mtu unaweza elewa dunia miaka 10, 15, ni nini uliona kwenu? Uliona nyota ya nini?
Sema amen. Unaweza kuwa ulifungua macho ukapata nyota ya walimu. Kuna watu kwao nyota yao ni ya siasa. Hajawahi fanya kazi nyingine isipokuwa siasa. Nyota ya wasomi ikiwa kwenu, utapata mtu ni mzee. Sema mtu mzee. Utapata mtu ni mzee, lakini anaongea Kiingereza, ako na 8 years, lakini Kiingereza yake huwezi iweza. Maana kwao ni hiyo. Wengine nyota yao ni ya walimu, wengine ni ya kisiasa, wengine nyota yao ni ya ulevi. Kwenu watu wote ni walevi pamoja na wewe. Kwenu watu wanakunywa pombe mpaka wamama na wazee wanatoa nguo kwa barabara. Nyota ya kwenu ni ya kukula miraa. Watu wote wanakula miraa. Unaona baba anakula miraa na mtoto, mtoto anakula miraa na mama. Meno yao inakaa kama ile maji ya kule Mbuinzau. Mbuinzau ni huko mbele Kibwezi. Meno yote huku mbele ni brown. Nyota ya kwenu ni hiyo. Nina swali kwako, ulipofunguliwa wewe, ulipoona dunia, nyota yako ilikuwa ya nini? Uliona nini kwenu? Nini ulipata kwenu? Amen. Ni nini ulipata kwenu? Kuna watu wana nyota ya umaskini. Wewe ulipofunguliwa macho, ni nini ulipata kwenu? Ulipata nyota ya magari ama ulipata nyota ya baiskeli? Ulipata nini kwenu nyumbani? Sema amen. Nyota ile uliona kwenu ndiyo inakudrive. Nyota ni kama gari, ina drive the whole family. Ni nyota gani uliona kwenu ulipozaliwa? Kwenu kunaweza kuwa kulikuwa na nyota ya ulevi, watu wote ni walevi. Nyota ya umalaya, watu wote ni malaya. Bibi hata akiolewa na bwana, atosheki na bwana huyo, anahama anaenda kuolewa na mwingine. Nyota ya kuwa ya kwamba kwenu watu wakaangi kwa ndoa. Mwanaume akioa ako na bibi mzuri, lakini umalaya, amepiga umalaya kila mahali, amelala na kila kabila. Kila kabila amebakisha tu Msomali. Maana nyota ya kwao ni ya umalaya. Sema amen. Mwanamke naye familia yao ni ya hiyo. Amelala na kila mwanaume, amebakisha tu wale wafupi. Wale wanakuanga wafupi hivi, tule tutoto tudogo. Wale wengine wote amelala mpaka wageni ambao si wa Kenya. Sasa ameacha sasa wa Kenya, anatafuta wazungu kwa Facebook. Nyota ile ulipata kwenu ni gani? Uliza mwenzako, wewe unakaa suspect, hata mimi pia. Talk to your neighbor. Ukiona ongea na wewe ujue ndio namba moja. Ongea naye mwambie wewe unakaa suspect. Sema amen. Nyota ya kwenu ile uliipata ni gani? Uliza mwenzako, wewe ulipata nyota gani by the way? Wangapi unaona hii kitu inakusaidia? Ulipata nyota gani? Ni nyota gani ulipata? Mimi wacha nikupatie mfano kwetu nyumbani. Kwetu nyumbani mimi nakupatia na kwetu sasa, mahali mimi nimetoka. Nilipokuwa mtu mkubwa, nyota nilipata kwetu ni nyota tatu. Nyota ya kwanza ilikuwa ni nyota ya umaskini. Nyota ya pili ni nyota ya ulevi. Nyota ya tatu ni ya watu kutokusoma. Kwetu, wacha kwenu, kwetu sasa. Kwetu kuna hizo nyota, mtu anakunywa pombe mpaka anajisahau. Kwetu kuna umasikini, kulikuwa na umasikini ukiangalia. Na usione kama imeisha. Kuna makasini wangu na wengine hata ngoo zingine kabisa ni mlevi na ni maskini mpaka wa leo analala nyumba ya nyasi. Ile nyota nilipata kwetu ndio hiyo ya watu kutokusoma, umasikini na ulevi. Hiyo ndio kitu niliangalia nikaona hii iko hapa kwetu. Nikanaye Mungu ni mwaminifu, nikamwambia niokoe na nyota hii, unitengenezee nyota yangu, nitakutukuza. Bwana akasikia akanitengenezea. Sijui kama hapa leo kuna mtu ambaye ataamini Mungu amuondoe kwa nyota ya kwao, upewe nyota yako ile unatamani. Inua mkono kama uko tayari, sema kwa jina la Yesu. Baba, ninaomba nyota ya kwangu isiwe ya kwetu. Sema amen. Na nielewa vizuri? Ile ndio nyota tulipata kwetu. Kwetu mimi niliona baiskeli ndio ilikuwa ya kwanza. Na baiskeli yenyewe ilikuja hivi. Kuna kijana wa kijijini aliiba mbuzi yetu moja. Alipoiba mbuzi siku alipatikana, wale wazee wa kijiji Wakasema asipelekwe ndani, baba yake alipe mbuzi 3 na baiskeli mpya. Hiyo ndio siku ya kwanza nikiwa mdogo niliona baiskeli kwetu. Na ikawa haiguzwi, ni kama V8. Haiguzwi. Ni ya baba peke yake. Naye baba anaenda anakunywa, tunaona itamuua. Tukijua baba anataka kuondoka wakati huo, tunatoa pumzi na tunaficha pambo. Maana akienda naye aliangushwa naye mara 3. Baadaye alipeleka kwa pombe akakunywa, ikaisha. Ikasimamishwa kwa pombe, akahesabu mwezi mzima, nitakuwa nikikunywa na kuja na lewa kabisa, natoka. Mwenye pombe akachukua baiskeli. Na kumbuka sio bia, ni muratini. Sio bia. Sasa hiyo ndio nyota nilipata kwetu. Sijui kwenu ulipata gani. Na ndio mimi nikaifanyia kazi, ndio niko hapa leo. Na ndio niko hapa nikufungue, maana Bwana alinifungua. Siwezi kupatia kile sina. Sema amina nzuri. Kuna watu nyota ya kwao ni nyota ya umaskini. Hata upate pesa asikusaidii. Wangapi katika hiyo point umeona kuna moja iko kwanu ama iko kwako? Tuko pamoja? Wangapi ungetamani leo nyota yako ibadilishwe? Nilipojua mambo haya nilimulilia Bwana na nikamwambia Bwana anigeusie nyota. Kwetu kulikuwa hakuna mtu anaoa na harusi. Ango zangu wote, hata baba aliyenizaa juzi ndio aliniambia nimwekee harusi. Juzi tu ndio tunajaribu kuorganize, ni vile niko busy. Tungekuwa tumeorganize awe na harusi. Na sasa ako na 76 years. Na ndiye anasema sasa, maana ninasikia harusi inanuka. Harusi inuke ukiwa na 76. Wewe nini madhabahu? Mimi nakueleza kwetu. Sema amen. Mimi nakueleza kwetu. Wewe unacheka na kwenu kunanuka. Baba yangu njuzi, si ni kweli? Alituambia sasa tumezeeka, tunataka harusi. Nikamwambia yes. Akasema kwa sababu sasa hii mboma imekuwa ya apostle. Unajua mimi ndio mtoto mdogo. Sasa mimi ndio nawalinda. Wakasema pastor ametuambia lazima tuweke harusi. Sasa wewe apostle unasemaje? Nikamwambia ni sawa. Harusi ya huko si ni 100,000 tu, hata ni mingi. 100,000 tu na napeleka watu kadhaa huku tunaandamana shashala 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 sha kwisha. Hata harusi yake sisi hatuwezi ingia, tutaingia tu wazee ndio wataingia, alafu waongozwe na wajukuu akina Mutheu na akina Samuel. Lolo na wako na wajukuu wengi. My sister ako na watoto wangapi? 6. Ule wa Kajiado. Anafanya Kajiado 6. Huyu mwingine? Watano. Hao ni ngapi? Hao si ni 11. Mimi niko na ngapi? 3. Hiyo ni ngapi? Brother ako na ngapi? Mboni? 4. Hiyo ni ngapi? Haya, brother yule mwingine ako na wawili. Hao ni wangapi? Haya, sister huyu wa Machakos ako na wangapi? Wawili. Hao ni ngapi? Haya, kuna mjukuu ako na mtoto mwingine, mtuko. Ako na mtoto mngapi? Wawili. Ama mmoja. Labda bibi ako na mimba. Ukiona nikisema wawili, inaweza kuwa bibi yake ako na mimba. Nabii atamuka akisema amen. Sasa hao wajukuu ni wengi na vitukuu wako, sema amen. Sasa sisi tukienda hapa ni kufurahia tu, tumrushie. Alafu sasa kuna wale wengine sasa makasins ambao ni wajukuu pia, sema amen. Nao wanakuja pale, kuna ngo yangu. Sasa wajukuu ndio wataongoza tu, sema amen. Ukitaka vizuri harusi ya nyumbani msipime nguo, utasumbua watu bure. Utasumbua watu. Kuna mtu hawezi pata 2,000 ya kushona nguo. Sasa wewe kuja na ile uko naye, ile the best. Hata harusi ikiwa na madoadoa inakuwa safi ya ushago. Ushago ukiambia watu wapime nguo watakusumbua sana. Maana mwingine mtasema mpime yellow, mwingine apime cream. Maana wajui unless waambie Wakamba wapime yellow. Wakamba na yellow number 1. Wakamba na yellow number 1. Lakini waambie Mkamba pima brown, grey na sky blue. Hai, atakuletea kitu ukakisisi au kitu badhakia. Sema amina nzuri. So hiyo ndio nyota nilipata kwetu. Na ndio maana niko very very serious na ile nyota wewe ninataka kwako ifanyike. Sema amina nzuri. Nataka niamini Mungu ya kwamba wewe leo nyota yako imeenda kubadilika by fire by force. Nyota yako inaenda kuchange. Sema amen. Kuna watu nyota yao, inua mikono yote miwili, sema my star. Mbona unainua mikono kama uko mgonjwa? Nyosha mikono, sema star yangu leo lazima itashine. Sema kwa sauti, waliochukua star yangu hawatachukua tena.
Kwa sababu ninaamini Mungu aliyeokoa Jeremiah. Sema kwa sauti, Mungu aliyeokoa Jeremiah ataniokoa na mikono ya watesi. Sema kwa sauti, Mungu aliyeokoa Jeremiah ataniokoa na mikono ya wakora, kwa jina la Yesu Kristo. Makofi mazuri sana. Na ndio sababu nataka nikuambie hivi, hakuna star unaweza kupewa without material ya kawaida. Material kakitambaa hako na kupatia material ya kawaida ina access your miracle. Sema amen. Your spirit inahitaji supporting document kuweza kuaccess kazi, kuaccess millions. Sema amen. Na ndio sababu hata Yesu alipokuwa duniani alitumia material ya kawaida kuonyesha nguvu zake, licha alikuwa yeye ni Mungu. Sema amina. Yesu alitumia material ya kawaida. Alitumia mikate ikawa mingi kuonyesha yeye ni Mungu. Alitumia mashua kwenda kuhubiri Injili. Alitembea juu ya maji, na alipowekwa msalabani watu walipigia nguo yake kura kwa sababu ilikuwa ya dhamana. Sema amen. Na ndio maana kitambaa hiki unaona nikikuwekelea kitambaa kama hiki hiki nimekikatakata. Bwana aliniambia kama hiyo kitambaa unaekeleanga kwa kichwa na ninakusikia, basi katakata upatie watu hawa. Watakapokuwa na hiyo kasehemu kwa mfuko yao, wakiniongelesha nitasikia, pesa itawasikia, kazi itawasikia, mambo mazuri itawasikia. Sema amen. Inua mikono yote miwili, sema kuanzia leo ninajua nyota yangu itashine. Sema nyota yangu. Mikono ikiwa juu, sema nyota yangu itashine kwa jina la Yesu. Unajua ni mpaka Wakristo watakapoelewa kutumia material thing kufuta spiritual things. Hallelujah. Na ndio naona yule mama alikuwa anatoka damu miaka 12. Alitumia tactics ya kupita katikati ya watu, akashika material ya Yesu, maana alijua nimeishika kwa imani na mimi ninapona, na akapona. Hallelujah. Your spirit inahitaji supporting document ya spirit. Sema amen. Inahitaji spirit, inahitaji kitu cha kawaida, spiritual thing, ili ya kwamba iweze kufuta anga yako. Makofi mazuri kwa Bwana Yesu. Na ndio unamuona Mungu akitumia njia ya vitu za kawaida. Yesu alikoroka matope akapaka mtu na akaona. Listen to me. Maandiko yanasema kitabu cha Matendo ya Mitume 19 mstari wa 11. Haraka kidogo pastor. Na ndio naona kwenu kunaweza kuwa na star ya kuoa wake wawili. Babu yako alikuwa na 8. Hello? Babu yako alikuwa na ngapi? Mama yako naye aliolewa mke wa 6. Sasa ukapatana na mwanaume babu yake ako na mtoto wa bibi ya 8. Bwana yako akakuoa. Anakaakaanga namna hiyo tu, mko kwa nyumba, lakini unaona anang'ang'ana hivi hivi hivi, anaweka simu yote password. Si kupenda kwake. Wanawake wanamtafuta kama nyuki, maana ni nyota ya kwao. Lakini leo nyota ikiingia, nasema leo nyota ikishine, kwisha. Nasema leo nyota ikishine, kwisha. Sema amen. Inua mikono yote miwili, elekeza hapa. Nasikia kukuconnect. Elekeza hapa kwa madhabahu, hapa kwa madhabahu hapa. Sema kwa jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai, wale walioshika anga yangu hawatafaulu kuanzia leo, kwa sababu nina hakika na ninajua Mungu wa mbinguni ataenda kunisaidia, ataenda kunibariki. Sema kwa sauti, haijalishi watu ni wangapi walio kinyume changu, lakini nyota watafuata nyota yangu. Sema watafuata nyota yangu. Fanya mkono hivi, sema watafuata nyota yangu. Tingisha tena, sema watafuata nyota yangu. Nami natabiri wafuate nyota yako ya utajiri, wafuate nyota yako ya magari. Unajua kuna watu hawang'ang'anangi, hata nisiende mbali, kuna watu hawa struggle kununua nguo, maana nyota hiyo ni inakubali.
Kuna watu hawang'ang'ani na kukula nyama. Kuna watu hawang'ang'ani kununua gari, wananunuanga kama nguo, gari. Hebu uliza mwenzako. Okay, wangapi unasema apostle, nilipofungua macho kwetu nilipata nyota ya shida? Unajua mfano kama tutaje hao wenye siasa ambao walitangulia kama President Uhuru Kenyatta, mtu kama Raila, mtu kama kijana wa Moi, hiyo sio familia zilitangulia. Watoto wao walifungua macho hivi wakajipata State House. Walijifungua macho wakaona baba yake ako na security. Kwa hivyo ndio sababu hata akiwa shule hata leo ako na security. Na asipoona security atauliza ndadi yake ni nini mbaya, sijaona watu wakinifuata fuata. Na niliona maana nyota iko huko. Wewe kuna mtu amewahi kufuata? Anauliza tu swali, wewe kuna mtu amewahi kufuata? Umewahi lindwa? Unajua watoto wao wa jamaa wanalindwa mpaka kwa darasa, kwa shule. Na hawezi driviwa na driver wa kawaida, driver yake lazima awe polisi. Kwa hivyo anadriviwa bunduki ikiwa wapi? Sasa amezoea. Lakini wewe, tell your neighbor, wewe hey, Mungu tu. Yeah? Wewe, mimi nikifungua macho hivi kitu niliona kwetu. Si nimekueleza? Wewe uliona nini? Wacha kusema hiyo hiyo, sio hiyo. Labda ulifungua macho ukapata hujui baba yako, lakini unajua mama yako. Baba hukumpata. Kwenu kuna roho ya watu kuachwa. Mama yako aliolewa na akakuzaa mkiwa watoto wawili wadogo, akaacha bwana. Sasa hata hujuangi baba yako mzuri, lakini katikati ya hiyo kuna watoto wengine wameongezeka. Ni vile huwezi uliza mama yako hawa watoto nazaanga na nani? Huwezi muuliza, maana utakuwa mtoto msululu. Sema amen. Huwezi uliza mama yako, lakini ukiangalia unajua tu ni mtu mkubwa, hapa hakuna baba. Sema amen. Maana mama yenu akiwaambia kwamba unajua nimewalea nikiwa peke yenu, nikiwa peke yangu, nimewasomesha peke yangu, msijaribu kunisumbua, mpaka unameza mate ukiona watoto wengine wanakuwa na baba zao. Hivyo hivyo ndivyo nyota hiyo iko kwako. Sasa wewe umeoa, mke wako anakuambianga mimi ninaenda. Bibi yako anakuambianga mimi sioni kama nitakaa na wewe mwaka mwingine. Anakaa kidogo, unaona mwaka inaisha na anaendelea. Sema ataendelea. Sema ataendelea tu. Lakini hiyo nyota lazima iondoke. Sema amen. Kakitambaa haka nakupatia, sikiza maandiko inasemaje? Kitabu cha Matendo ya Mitume 19:11 inasemaje?
Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo miujiza ya kupita kawaida.
Mungu akafanya kwa Paulo miujiza ya kupita kawaida.
Hata wagonjwa wakaletewa leso na nguo zilizotoka mwilini mwake, magonjwa yao yakawaondokea,
Magonjwa yao yakawaondokea,
pepo wachafu wakawatoka.
pepo wachafu wakawatoka. Sikiza vizuri, Paulo hakuenda kule nguo zilipelekwa. Sema amen. Lakini roho yake ilikuwa kwa nguo ikaenda huko. That's why nakupatia hiyo kakitambaa, kule utatembea, roho ya Jeremiah itakuwa huko. Sioni kama uko tayari. Nasema nikikupatia hiyo kapisi, hiyo nguo, hiyo kitambaa huwa najifunika. Nikikupatia hako kapisi, I'm telling you, roho yangu itakuwa na wewe uko uliko. Sema amen. Na kama nimewahi pewa magari, kaa tayari na wewe kupewa magari na kuendesha magari. Kama ninakaa nyumba, inua mikono yote miwili elekeza hapa, sema wewe prophet, leo naondoka na roho yako. Nyosha mikono vizuri hivi hapa, kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Ninaomba neema na rehema Bwana ikaonekana, na achilia muujiza na ishara kwako. Mungu uliyenisikia ukasikia watu hawa. Mungu uliyenibariki ukabariki watu hawa. Mungu uliyenipatia magari upatie watu hawa. Mungu uliyeniheshimisha uheshimishe watu hawa. Mungu uliyenitenga na madhabahu ya kwetu, Bwana ukatenge watu na nyota mbaya kwao, in Jesus name. Makofi mazuri kwa Bwana Yesu. Sema amen. Na ndio sababu Elijah alipatia Elisha kale kanguo. Paulo hakukuwa kule. Sema amen. Paulo hakukuwa kule, nguo ilikuwa inaponya wagonjwa. Hapana, hakuwa kule. Hallelujah. Hakuwa kule. Kwa hivyo ile kitu nitafanya leo itakuwa unique. Chuna mwenzako uone kama ako hai. Mwambie leo mambo inafanyika unique unique.
Chuna mwenzako vizuri, mwambie leo mambo inafanyika unique unique. Nasikia kutabiri kidogo nikiwa hapa. Sema amen. Acha nije hapa leo. Inua mikono juu. Inua mikono yako. Elekeza kwa madhabahu kule. Sema kwa jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai, kuanzia leo, kama vile apostol amesimama hapa katikati ya ibada, ndivyo kutakuwa maisha yangu. Nitasimama katikati ya baraka zangu na maisha yangu haitakuwa ya kawaida. Wangapi nasema lazima nyota irudi? Uko tayari? Ya? Mko tayari? Akamba mwe tayari? Na Mwakikuyu? Wajaluo? Waluya mko tayari? Kwani Waluya hapa ndio mko wengi hapa? Oh, kumbe sauti ya Waluya haiombangwi. Unajua wao hata Mluya akiwa mdogo na mwaka mmoja anakulanga ugali wa kikombe moja. Lakini Mkamba akiwa mdogo anakunywa uji vikombe mbili. Sasa kuna tofauti. Hata ukiangalia miguu ya Mluya na Mkamba, si uangalie yangu. Unaona yangu mama? Si uangalie miguu ya Waluya, iko very strong. Uangalie mabega ya Waluya. Si unaona yangu hii? Unaona vile iko strong? Mimi ni Mluya kutoka Kakamega, Malava, pale pale Kumusalaba. Pale Kumusalaba hapo ninaingilianga hapo, hapo ndio kwetu. Sema amen. So ninasema hivi ya kwamba ile nyota waliiba leo inarudi. Sioni kama uko tayari. Nasema ile nyota waliiba leo inarudi. Sema amen. Unajua mtu ambaye ameibiwa nyota huwa anakaa kama amesubaa subaa. Hebu elekeza mikono kule. Kule kwa madhabahu, elekeza huko. Sema kwa jina la Yesu, mwana wa Mungu. Haya. Nyota yangu iko pale. Sema pale. Nikiekelewa mkono nitabarikiwa. Inua hivi mikono yako, alafu angusha mara moja. Shh. Mara ya pili. Pole pole. Kwani nyinyi wote ni Wakamba? Unajua Wakamba ndio wanafanyanga mambo haraka haraka. Mkamba hata nyimbo za Wakamba unasikianga titi titi haraka haraka sana. Nyosha mikono pale pole pole hapo. Teremsha kama Wajaluo. Yeah. Kumbe mko sawa. Teremsha tena, inua tena. Teremsha, sema 1. Inua tena 2. Inua tena 3. Tunaenda 7. Twende. Taja wewe mwenyewe tena. Shout. Tena. Patia Yesu makofi mazuri sana. Kwa hivyo wakati nyota ya mtu kwenu nyumbani ulipozaliwa ulipata nini? Uliza mwenzako ulipata nini? Wewe ulipata nini mama? Ya? Ulipata nini? Umaskini. Na wewe ulipata nini mama? Ulipata? Ulipata nini?
Hawakusoma.
Hawakusoma. Sema amen. That's why nakwambia kitu ambacho unahitaji kuelewa ni kimoja. Kama basi Mungu ni Mungu, leo nyota yako itarudi. Nasema nyota yako itarudi. Sema amen. Hata kama ulipata kama kwetu, unajua kwetu nilipata nyota ya umaskini, ya watu kutokusoma. Na ingine gani nimekuambia? Yeah? Ulevi. Lakini hatukuso bana, mimi sijai kunywa pombe. Niliweka pombe kwa glasi siku moja. Nikajifanya sasa wacha nitoe ushamba kabla sijaokoka. Nikapelekwa kwa mbaa na wajamaa. Nikaona wamefungua machupa chwa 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 chwa. Nikasema hata mimi leo si mwanamke, lazima nichape glass. Sema amen. Lakini nakwambia niliposema nichape, harufu peke yake nilikuwa nasikia kutapika. Nikajikasa kama mwanaume, lakini haikuwezekana. Sema amen. Nilipokuwa moja tu nikaweka kwa mdomo, kumeza niliitapika. Inua mkono juu, sema chochote kibaya. Sema kwa sauti, chochote kibaya. Sema kwa sauti, chochote kibaya lazima kiondoke kwangu na maisha yangu yakabadilike.
Wangapi uko tayari nyota yako ikirudi watu wa kwenu wakushangae? Uko tayari? Wamama mko tayari? Nauliza, mko tayari? Wazee mko tayari? Wazee wote sema ya. Sema amen. Hatuwezi kuwa tumtumikie Mungu na tulale njaa. Sema tulale njaa. Sema lazima tukule chakula. Mbona unaongea ni kama wewe ni mchawi? Piga mwenzako kofi, mwambie ongea vizuri. Nasema piga mwenzako kofi, mwambie ongea vizuri. Piga mwenzako kofi, mwambie ongea vizuri. Inua mikono juu, sema waliochukua nyota yangu. Tingisha mikono, sema rrrr. Sema cha. Yaani kale kakitambaa leo nikikupatia watakutambua. Ako kakitambaa nikikupatia, kama wewe unataka kupata mimba utapata leo ama kesho. Nikikupatia yako kakitambaa, kama unataka kunyang'anya mtu pesa utanyang'anya. Yaani maisha yako itakuwa na kibali. Utapigia mtu simu akuulize, Ngai unakuanga wapi? Nimekutafuta sana. Na saa hiyo akikwambia nimekutafuta sana, unafanya hivi, nimeshika, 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 fanya hivi, sema nimeshika, nimeshika. Mbona unaongea pole pole? Fanya hivi. Wamama peke yake, twende. Wazee peke yake. Hey! Hey! Niseme nisiseme? Nyota yako ya magari ndio hiyo. Nyota ya pesa ndio hiyo. Hey! Leo watakutambua. Sema watanitambua. Sema watanitambua. Sema rira. Sema. Ngaiyo kilazianzia ikene kanunua Pilato. Kasolo alituambia kuna mwimbaji mwingine hatari. Anaimba na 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 na. Ngaiyo kilazianzia ikalama ikawa Pilato. Ngaiyo. Wacha anakuja tu, ngoja ona.
Amekuja.
Oh, amefika?
Eh.
Okay. Ngaiyo kilazianzia ikalama ikawa Pilato. Hebu Kasolo imba kidogo hiyo.
Okila njainda musi wanyikika kwa nevati. Ae, nayo nyumba itingwa kisululi konga mwa bulando.
Ai? Hey. Sema amen. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Basi kama ule ameimba Pilato amefika leo, na wewe lazima ununue Prado. Kwela, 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 piga, piga. Aimbe live kwanza. Aimbe live. Aimbe live.
Ngai wakwa ino iwe ngwenda. Aino iwe omumite basa mwana iwe ngwenda.
Ayaya no iwe ngwenda.
Aino ndwete basa mwana iwe ngwenda.
Aiwa kwa no iwe.
Ai auwino iwe ngwenda.
Aiwa kwa no iwe ngwenda.
Ngai wakwa ino iwe ngwenda.
Aiwa kwa no iwe.
Ngai wakwa ino iwe ngwenda.
Aiwa kwa no iwe.
Ayo kila senjai na musi wanyikika kwa nevati.
Ai.
Isi nyumba itengwa kisululu konga mwa bulando. Kila senjai na musi wanyikika kwa nevati. Isi nyumba itengwa kisululu konga mwa bulando. Nyumba isu yakitwa na nyeki ya kwa nevati. Nyumba isu yakitwa na nyeki ya kwa nevati. Okila senjai na musi wanyikika. Ayo kila senjai na musi wanyikika kwa nevati. Ngai wakwa ino iwe ngwenda.
Aiwa kwa no iwe ngwenda.
Ngai wakwa ino iwe ngwenda.
Ngai wakwa no iwe ngwenda.
Ngai wakwa mwana iwe ngwenda.
Ngai wakwa no iwe ngwenda.
Asiwange mwanye ndienda.
Aiwa kwa no iwe ngwenda.
Asiwange mwanye ndienda.
Ni kwake. Nienda nithie tu ni kwake. Ucio kila cianja mwanye. Ucio kila cianja mwanye. Mucio ingwa kisululu. Ukaunenga bulando. Ai ukaunenga bulando. Shangwe vigelegele. Shangwe vigelegele. Ngai wakwa iwe ngwenda. Ngai wakwa iwe ngwenda. Ngai wakwa iwe ngwenda. Yesu wakwa mwana iwe ngwenda. Yesu wakwa mwana iwe ngwenda. Metangie mawou no iwe ngwenda. Kosa mawou onde mwana iwe ngwenda. Kwa Amerika no iwe ngwenda. Kwa na kuma yo no iwe ngwenda. Yesu wakwa no iwe ngwenda. Yesu wakwa mwana iwe ngwenda. Nina ukose
Nina ukusi undu wikite na thayo wakwa. Ngai wa Ana na Yosefu osa utaio. Ngai wa Ana na Yosefu osa utaio. Ngai usu wa Jeremia ni ose utaio. Ila kibuja uko kila mundu amaitha makakija.
Hallelujah.
Ila kibuja uko kila mundu amaitha makakija ki.
Hallelujah.
Ai.
Ngai wa ngwenda.
Ngai wa Bwana wengwenda.
Kama unataka, imba, imba, imba.
Ngai wa Musa Ngai wa Musa wengwenda.
Hallelujah.
Ngai wa Jeremiah wengwenda. Solona wengwenda. Nina ukusi wa Ngai. Nina ukusi wa Ngai. Undu mwana ni simati. Ngai wa kwa mwana wengwenda.
Cheza, cheza, cheza. Nataka tufanye hivi. Chini, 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 chini. Hapo sasa, hapo sasa. Hapo sasa. Nataka tuhesabu 1, 2, alafu 3 tunaruka, sawa? Sawa. Chini, chini,